Naima, imepita miaka mingi toka tukuone kwenye video ya Mbagala.
Mm.
Ndio.
Aha, unajishughulisha na nini sasa hivi?
Sasa hivi niko kwenye mwanzo nilikuwa nauza, yani nilikuwa video vixen, then nikatoka kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanasema sema, unajua tena
Mm.
Hawataki.
sisi rangi nyeupe.
Mm.
Wakasema sema, mwisho wa siku nikahamia kwenye samaki.
Mm.
Okay, uko unauza samaki.
Nikawa nauza samaki, natoa Mafia nakuja naleta Dar es Salaam nauza.
Mm.
Okay.
Nikawa na post Instagram, wateja wangu wakubwa kwa Instagram. Oh, basi akaja Kitale akanifungulia,
Okay, Kitale huyu
yani akanifungulia mlango Kitale
Mm.
kwenye masuala ya sanaa.
kwenye masawa sana, akanifungulia mlango, akaniambia Naima, hichi kitu unaweza, come on.
Mm.
Nikaingia, ndo nikaingia kuigiza.
Kaingia kuigiza. Mm.
Okay.
That's
Kwa mpaka sasa hivi ni mwigizaji.
yeah.
Unafanya bado sanaa.
Unafanya sanaa.
Yeah, nafanya sana.
Okay.
Umeolewa?
Unajisikiaje? Nataka kwanza kabla hatujafika huko Juma, nataka nijue kwa mara ya kwanza ndo unafika Wasafi, eh?
Ndio.
Ndo unaingia hapa ndani.
Ndio.
Unajisikiaje kufika Wasafi, kijana ambaye ulimsupport kipindi hiko akiwa ana hata mia na sijui kama alikulipa, alafu leo ndo unaingia kwenye ofisi yake hivi kubwa namna hii?
Wallahi billahi, muulize huyu mdogo wangu.
Mm.
Nimefika pale nimesema da. Oya. Nasibu na mjengo huu anamiliki, wallahi siamini, hadi anamwambia hivi hadi yani machozi anataka kunitoka, anasema oya, Nasibu anamiliki hichi kitu, yani sasa hivi yani siamini yani.
Mm. Mm.
Yani imenikaa ile roho ninamwambia huyu, lakini naambia basi tukaushe.
Mm.
Wallahi billahi nimenitoka moyoni yani.
Mm.
Nasema yeye mwanangu da kaendelea, yani mimi nafurahi sana ni mtu nikimwona yani acha sijui hivi hivi, lakini nikimwona mwanangu yani kaendelea yani nafurahi yani hicho kitu.
Mm. Mm.
Unafurahi.
Kwa hiyo yani unaangalia unapima kipindi kile ulivyokuwa unamkuta alikuwa kwamba Naima, naomba uingie.
Da. Yani acha hivi, yani hivi vilikuwa vingi yani.